Wajackoyah ni mtu ambaye wa kupotosha vijana wetu wa kesho. So kumaanisha Wajackoyah kama sio mchawi, Wajackoyah ni mganga. La sivyo ni mtu wa Illuminati anataka kutuambukiza ile ugonjwa wake ako nayo. Mimi nidhani mtu amesoma anaweza tushauri sisi kama watu tujasoma. Mtu mwenye anashughulika na nyoka ni mtu mchawi na ni mganga, na la sivyo ni mtu anahusika na vitu kama hizo, kama mtu wa Illuminati. Kristo, kwa sababu hata sasa hivi tukikupea wewe bangi uje uimbe kwa church, mwisho utazipata umetoa nguo zote ukiimba bila nguo kanisani. Wajackoyah kuja kwanza tumuombee wokovu, kwa sababu wewe hata turuhusu hawa wadada wetu watatembea uchi kwa barabara vile wanataka. So hatutaki vitu kama hiyo kupotosha watu, tunataka vitu ya kuhimiza watu, kusaidia watu wakue kama watu ambao Kenya hii ni ya Wakristo, Kenya hii si watu wa Illuminati. Yes.
Wow.
Yeah.
He, umesikia? Usikuwe wa yani.
Bangi, mfuke nyoka, mfanye kama hiyo, mnyonge watu. Sasa je, akipita kuna hii manifesto nyingine ameficha ndani na akifungua huenda itakudhuru hata wewe. So message yangu kwamba nataka kutuma kwa Wajackoyah. Kama Wajackoyah yeye achaokoka, wokovu ni bure, akuje tumuombee wokovu for free, hatulipishi. Hiyo.